Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yafanya kweli kilimo biashara, vijana waitwa kunolewa wazitumie ekari 162,492. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpango aibana TFS leseni za ukataji miti, serikali yapewa mbinu diaspora wachangie miradi. Habari katika ukurasa wa pili. Mbaroni hakituhumiwa kumchinja mkewe. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Mlinzi kizimbani akidaiwa kuna jesi mtoto. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 13 mfuko wa faida kutumika miradi masoko ya fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mume mbaroni utata kifo cha mkewe. Habari katika ukurasa wa 4. China yakanusha kutengeneza madeni Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hofu ubora wa elimu ya tanda, uhaba wa walimu wenye ubora unaotakiwa, kukosekana kwa motisha na kutokuwepo kwa mikakati ya kuzalisha walimu wa kutosha vimetajwa kuwa ni bomu kwenye sekta ya elimu. Wadau wataka hatua za haraka. Serikali yakiri kuna tatizo mahali, yaeleza mikakati yake. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Morani ajeruhi viongozi wa CCM watano mbaroni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika katibu tawala DC kizimbani kwa uhujumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mgogoro wa mali ACT, kafu ya kwa kisiki kortini yafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maadhimisho ya mapinduzi, serikali yazipiga kitanzi halmashauri, makamu wa rais Dr. Mpango atoa maelekezo zipande miti milioni 1.5, aelekeza wafanyabiashara nao kujumuishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wazazi wa wanafunzi wasioripoti wabanwa. Habari katika ukurasa wa 4. Askari adaiwa kufia gesti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yarejesha tabasamu waathirika mafuriko Mbeya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika Samia awatumia Watanzania salamu za mapinduzi. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni miaka 59 mapinduzi, Mwinyi ajivunia amani mshikamano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vifaa vya SGR vilivyohujumiwa vya kutwa vimetelekezwa. Habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili limeandika mkaguzi wa polisi afariki dunia akiruka ukuta gesti. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Morani adaiwa kushambulia kujeruhi viongozi CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, kambi ya Simba Dubai imenoga. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mama Fatma Karume, mapinduzi yamemletea heshima mwanamke. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, nukuu ikisema wanawake hivi sasa tumekuwa tunapata fursa mbalimbali zikiwemo kupata nafasi serikalini na ndani ya chama ambapo hapo awali tulikuwa hatupati nafasi. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango aagiza TFS kupitia upya vibali vya uchomaji mkaa. Amesema hayo wakati akipanda miti kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika askari polisi afia gesti akitoroka. Habari katika ukurasa wa tatu. Aliyekuwa mkurugenzi Ruangwa kizimbani kwa uhujumu uchumi. Habari katika ukurasa wa tano. Gazeti hili limeandika serikali kuimarisha mawasiliano vijijini. Habari katika ukurasa wa saba. Panda shuka za wanandoa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Ikungi yamshukuru Rais Dr. Samia kwa miradi ya maji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Mameneja TANROADS wapewa angalizo usimamizi wa barabara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Mlandege Singida Big Stars fainali ya kibabe, Kibu amkuna Robertinho. Undani wa taarifa hizi wote wanapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uhifadhi wa mazingira na ulinzi wa vyanzo vya maji. Dr. Mpango wa Charuka asema suala la upandaji miti linapaswa kuwa la lazima, azitaka halmashauri zote nchini kufikia lengo la kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka. TFS yatakiwa kutupia jicho vibali vya uchomaji mkaa. Waziri Mkuu mstaafu Pinda asisitiza umuhimu wa upandaji miti. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi 215 yasajiliwa katika kipindi cha miaka miwili Zanzibar. Majali wa habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiyo michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yanasa beki CHAN, Diarra achora ramani nzima, Musonda fresh. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ligi kuu ni Yanga vs Ihefu, mchezo utapigwa tarehe 15 Januari mwaka 2023 saa 12:30 jioni kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yafuata wawili Uarabuni, kikosi cha fumuliwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ushauri wetu kuhusu marefa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker mpya Man United Kahama mabasi gumzo Shinyanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makocha Zenji waichangia Singida Big Stars fainali Mapinduzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kimataifa kirafiki leo Ijumaa ni Al Dhafra FC vs Simba, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Abu Dhabi. Fainali chane leo ni Algeria vs Libya saa 4 kamili usiku. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, jipangeni, beki la kutisha la tua Yanga ni raia wa Mali, mkali wa mipira ya juu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club makoso mambo safi, wakala wake afunguka kila kitu, Brazil ampa programu maalum Chama. Habari katika ukurasa wa 4. Mo Brazil wajifungia Dubai, wasuka mipango mizito, sasa ni makombe tu. Yanga yawaandalia dozi nzito Ihefu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki ya saini kimafia Simba kwa milioni 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Manchester Derby, Guardiola ayofia United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.
Usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante kwa sasa.